Aise, badilisha simu yako, ishi mfumo wa maombi. Unasema tu hapa, siwezi, siwezi, siwezi. Kumbuka, maombi kwako ni dozi yenye kubadilisha hatua zako. Maombi kwako ni hali ya kubadilisha njia zako. Maombi kwako ni hali ya kukuingiza au kukuvalisha heshima katika malango ya maisha yako. Lakini ukikosa maombi, huwezi fanikiwa, huwezi inuliwa, huwezi toka. Una fomu ya mwonekano ambao wengine wamekutengenezea, kwa umekaa kwenye fomu hiyo na hutaki kubadilika. Umekubali fomu ambayo haijatokana na Mungu, wala si Mungu ameruhusu kwako. Vikaragosi tu wameiandaa wakakuvalisha na umekubaliana nayo. Lakini ukikaa kwenye mfumo wa maombi yasiyo ya kawaida ambayo inachana na kupasua kila aina ya fomu iliyobatili ndani yako, na unakuwa salama na unakuwa safi. Mungu anaweka fomu mpya, unastawi kifomu ya kipekee ambayo Mungu ameweka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa, hiyo ni challenge, ni hali ya maisha, hali ya maisha. Haleluya. Ngoja tucheki. Tuliangalia kitabu cha Mathayo 18:18. Yesu akasema, amini nawaambia, yoyote mtakayoyaomba duniani yatakuwa mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatafunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari ule wa 7 asema, hakika Bwana.